Tena Fahyma pamoja na Nandy wameanza chokochoko tena, wameanza kumchokoa Paula na hii ni baada tu ya Paula kuweza kushare muda mchache uliopita posti ikimuonyesha yeye pamoja na familia yake akiwemo mama yake huyo Kajala pamoja na mume wake huyo Marioo wakiwa wameweza kuwasili huko Zanzibar kwa ajili ya mapumziko. So bana, hatimaye Fahyma pamoja na Nandy tena wameweza kuibuka katika mitandao ya kijamii, walianza kumchokoa Paula baada tu ya Paula kuonekana akiwa na furaha kweli kweli, mume wake huyo Marioo kumpeleka vacation Zanzibar akiwa ameambatana na mama yake huyo Kajala. Sasa Fahyma ameweza kuibuka na Nandy wakiwa dukani hapo kwa Fahyma. Fahamu kwamba wawili hawa wamekuwa ni marafiki sana, ni mashoga kushibana kweli kweli. Utakapomuona Nandy sehemu, basi ujue kwamba Fahyma na yeye yuko nyuma, Fahyma na yeye atakuwepo hayo maeneo. Sasa hatimaye wameweza kuonekana katika moja ya clip ambayo iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii wakiwa huko dukani kwa Fahyma, na Fahyma alianza kuongea maneno ya mafumbo na akiwa na mrenga moja kwa moja Paula. Ehe, wamekwenda vacation familia nzima akiwepo na mama mkwe. Inakuja kweli hiyo jamani. Hapo unaona kabisa fumbo hilo ambalo Fahyma alikuwa akimlenga Paula kuweza kumtolea kasoro kwamba Paula amekosea kwenda vacation akiwa ameambatana na mama yake huyo Kajala pamoja na mume wake huyo Marioo huko Zanzibari. Unavyoona hapo Paula aliweza kufika Zanzibari akawa ameweza kupokelewa na mashabiki zake huko, na katika bango waliweza kuandika jina la mtoto wake huyo Paula Amara kuweza kumkaribisha Zanzibari. Sasa kitu hichi kimeweza kumuuma sana Fahyma na ameweza kujitokeza akiwa dukani kwake akiwa pamoja na Nandy wakiwa wanamtolea kasoro Paula kuweza kumchamba. Mashoga hawa wawili wameweza kuungana kwa sasa kwa ajili ya kuweza kumtolea kasoro Paula katika mitandao ya kijamii kuweza kumchamba kwa yale ambayo anayafanya kwa sasa, kwa sababu Paula kwa sasa ameweza kutulia katika ndoa yake na hana buguzi na mtu yoyote. Amekuwa hana kabisa habari na mtoto wa mtu katika mitandao ya kijamii. Watasema mengi, lakini Paula amekuwa kimya, hawezi kumjibu mtu yoyote. Sasa kitendo hichi cha Paula kukaa kimya kutokumjibu Fahyma kimeendelea kumuumiza moyo wake, kwa sababu ameshazoea kuchambana na Paula katika mitandao ya kijamii, kwa sababu pia hawa ni maadui, walishaibiana mwanaume ambaye ni Rayvanny. So kitu ambacho paka leo Fahyma kinamuuma sana, kwa nini Paula alimuibia mume wake kipindi hicho. Hataki kusahau yaliyopita. Fahyma amekuwa akiibuka katika mitandao ya kijamii pamoja na Nandy wakiwa wanamchamba Paula kuweza kumkosoa kwa yale ambayo kwa sasa Paula anayafanya, lakini Paula yuko busy na familia, hamjibu mtu yoyote, na wameweza kumchamba baada tu ya kuweza kuonekana huko Zanzibar akiwa pamoja na mama yake huyo Marioo, baada tu ya kuweza kuwasili huko kwa ajili ya kwenda mapumzikoni, kwenda vacation, Marioo kuweza kuitoa out familia yake nzima akiwemo mama mkwe wake huyo Kajala pamoja na mke wake huyo Marioo pamoja na mtoto wao huyo Amara. Wanavyojua kwamba Paula anapendwa sana na mume wake huyo Marioo. Sasa kitu ambacho kinamuumiza sana roho Fahyma kuona Paula anapendwa, anathaminiwa, anajaliwa, na kwa sasa Paula ameweza kunenepa kweli kweli, shavu limemtoka kutokana na huduma mbalimbali ambazo anazipata kwa mume wake huyo Marioo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha we unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.